Nafikiri Engarenaibor ndio hii. Wamasai wenyewe ndio hawa. Wamesilimu wengine tu, kama juzi wiki iliyopita nafikiri ulikuja kumsilimisha yule pale, na bado wataendelea kusilimu. Kwa hiyo nafikiri Sheikh Yusuf Kidago anavyokuja hafanyi hajiz kwa sababu anavyokuja na Uislamu unapamba nini moto. Kwa hiyo sasa sijui tutakuwa tunaita sijui ni nini. Maana yake msafara umeshakuwa mtamu, umeshakuwa unafahamika na unafanya vitu vya kweli. Kwa hiyo hii sasa inatakiwa tutanue wigo. Kila mwaka tunaposema shughuli kama hizi zinafanyika, kwa kweli tujaribu, mkitoka hivi na sisi mnatuonyesha moyo kwamba Waislamu sisi hatujui tutafika lini kwenu, lakini akija Sheikh Yusuf atatuwakilisha. Tulimchagua kama Laigwana ni wa Masai, sio rahisi Masai uje kwake akupe na rungu, lakini tukaenda tena Ketumbeni akapewa na rungu.
Sasa sasa.
Kwa sasa ameshaninyang'anya rungu zote naona.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Sheikh Kidago, tunamshukuru Sheikh wa wilaya, tunawashukuru wenzetu kutoka Singida.
Takiwa uje nalo tena.
Nafikiri ni mara yenu ya kwanza kufika Shinyanga, ni mara ya kwanza wao kufika, lakini tunawakaribisheni sana.
Ni Shinyanga. Ah.
Huku bado sisi tunasema tunauhitaji Uislamu, na Uislamu ni ninyi mliojijenga katika kuzaliwa kwenye Uislamu, kuwapata wageni ambao wanatanua wigo la Uislamu, muelewe kwamba tunakwenda wapi na wale watu mnaoacha wapi wa Masai wanaosilimu hapa. Eneo liko kubwa, kesho tutaona linahitaji nguvu zenu, ili basi tuone vitu tutakavyoviweka pale, ama chuo cha Qur'ani ama nini kinachoendelea katika Uislamu, kwamba itatusaidiaje, kwamba mimi na wewe tutaacha nguvu ambayo itamsaidia kizazi kingine kinachokuja. Kwa hiyo mimi nadhani kuja kwenu sisi ni furaha kwetu sana tu, hatuna la kuwalipa, lakini Allah mwenyewe anatosha kuwalipa. Na mtakaporudi huko mtawasalimia wenzetu kwamba jamani, tumewakuta Wamasai bado wanasema mje wengi kama Mungu atatujalia. Kwa hiyo baada ya kusema hili nisiwachoshe, maana najua kidogo safari ilikuwa nzito. Najua Laigwana ni aliwapeleka peleka mpaka mkasema hivi shehe leo anatupeleka wapi? Ni Kenya kabisa. Nafikiri ni Lake Natron tu mmeacha kidogo, lakini safari inayokuja nafikiri mtapasua ndani yake.
Kidogo tu. Yaani Lake Natron nimejificha kwenye hiyo mlima hivi.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, baba zangu, nasema karibuni sana ndani ya Engarenaibor
Mm. Ila tumeona Oldonyo
Lengai.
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 Sasa ungepiga kulia hivi.
Kidogo tu hapo unakuta Lake Natron,
Ule Oldonyo Lengai maana yake nini?
mlima wa Mungu.
Mlima wa Mungu.
Maana ule mlima unatoa volcano.
Nilikuwa natoa volcano.
Oh.
Kwa hiyo mimi nawaambieni kwamba karibuni, ili basi tusiwachoshe sana, maana yake kesho tuna
Nikifoka hivi nakuja mpaka Mdafu.